Kwingineko, visa vya matatizo ya kiakili vinazidi kuongezeka nchini Kenya kila kuchao,huku ugonjwa wa bipolar, ugonjwa wa kiakili hisia kuu mbili za unyogovu ambazo zinabadilikabadilika,wengi wa waathiriwa wakiongea kwa kasi, wakati mwingine hununa kupindukia, huku mawazo yakienda mbio, majibu ambayo hayaendani na maswali wanayoulizwa kutokana na msongo wa mawazo.
Na kufikia sasa ugonjwa huo haueleweki. Waathiriwa wa hali hii mara nyingi hukabiliwa na unyanyapaa ambapo baadaye husababisha kimyakimya wakiendelea kuumia tu.
Tunaangazia mwaathiriwa,Samuel Ochieng' Okeyo, ambaye amesumbuliwa sana na hali hii kuanzia mwaka 2000.
Naam, hii hapa simulizi tu, lakini makala kamili utayapata katika taarifa zetu za Kiingereza hapo mwendo wa saa 3 usiku.
At the onset of this condition, I used to be low. Sometimes I'm depressed. Sometimes I cut off from people. You can't even shower. You can't even eat. You can't. And sometimes the mood has shifted to the other extreme end. And now you are excited, you have ideas, you want to meet your friends, and you have to meet, and you don't understand yourself.
There are types of bipolar disorder. Bipolar 2 and cyclothymia. The most challenging one that we're dealing with is bipolar 1. Bipolar 2, it can be managed. Cyclothymia, it's not that severe, but it's for a longer time.
There's help if people accept themselves. People are living in denial. You find somebody is having depression, but he doesn't want people to know about help.
So for anyone who is struggling with mental health, I would say you're not alone. There are so many resources that we have to support you and to help you walk this journey.